Shahidi wa 12 wa Jamhuri katika kesi ya Jinai namba 10 ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake nane, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Joseph amemaliza kutoa ushahidi wake na kufunga ushahidi wa upande huo. Katika kesi hiyo yenye shtaka la shambulio la kuudhuru mwili, upande wa jamhuri umekamilisha ushahidi wake kwa kuwasilisha mashahidi 12 na vielelezo 11 vinavyojumuisha maelezo ya onyo ya washtakiwa hao. Baada ya shahidi wa 12 kumaliza kutoa ushahidi wake leo Ijumaa Septemba 23 mwaka 2022, mwendesha mashtaka wa serikali Dorcas Akio akaieleza mahakama kuwa hawana shahidi mwingine katika kesi hiyo. Kufuatia ombi hilo, hakimu mkazi wa mkoa wa Mwanza Monica Ndyekobora ambaye anasikiliza kesi hiyo amesema mahakama itasoma uamuzi kuona kama washtakiwa wana kesi ya kujibu ama la Oktoba 4 mwaka huu. Mfalme Zumaridi na wenzake nane wanashtakiwa kwa kosa la kufanya shambulio la kudhuru mwili dhidi ya maofisa wa jeshi la polisi wilaya Nyamagana, kosa wanalodaiwa kulitenda Februari 23 mwaka huu katika mtaa wa Buguku, kata ya Buhongwa, jijini Mwanza. Mimi ni Johnson James na hii ni Global TV.
Kimsingi ni maamuzi ya mahakama, na kwa sababu yalikuwa juu ya pingamizi, hatuna budi kuyaheshimu kama yalivyotolewa na kielelezo kimepokelewa. Japokuwa ubishani wetu ulikuwa kwenye saini ya mshtakiwa, ila ni maamuzi ya mahakama, lazima tuyapokee na lazima tuyaheshimu na tujipange kwa hatua inayofuata. Upande wa jamhuri wamekamilisha kusikiliza mashahidi wao na wamefunga kesi kwa upande wao. Tunasubiri mahakama itakapotoa uamuzi juu ya washtakiwa kukutwa na kesi ya kujibu, na kama watakutwa na kesi ya kujibu, basi hawana budi kujitetea mbele ya mahakama, na kama watakutwa hawana kesi ya kujibu, basi shauri hilo litakuwa limeishia hapo. Na kukutwa na kesi ya kujibu sio kwamba umehukumiwa, manake mahakama inakupa nafasi ya mshtakiwa kuleta utetezi wake ili uweze kupima na ushahidi uliotolewa na jamhuri kama unakidhi kumtia mshtakiwa hatiani. Kwa hiyo ndipo ambapo tumefikia kwa leo, na tarehe 4 mwezi wa 10 mahakama itatoa uamuzi huo. Mpaka sasa wameleta mashahidi 12 na wamefunga hapo, na vielelezo 11 vimetolewa yakiwemo maelezo ya onyo ya washtakiwa.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.